5:16 hadi 23, Luka 23:26 hadi 32. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamkamata mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufu, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga kifua na kuomboleza. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja, watasema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa, maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganywa na nyongo, lakini yeye alipoonja hakukataa kunywa.
Bwana Yesu asifiwe.